Tuko wengi sana, kwa hivyo tutakuwa tunajua mambo mengi sana, lakini maswali yamepata majibu. Safi sana. Steve Mweusi, uko poa bro? Wewe ulikuja kufanya kazi Canada ama ulikuja kuishi Canada?
Mimi nafanya kazi bro.
Umekuja kazi, haujakuja kuishi?
Hapana. Sasa ishije bila kazi?
Unajua kuna kuishi, unajua wameshasema pale huku nchi ina misaada mingi sana. Serikali ya Canada inawapatia pesa nyingi, inawajali kila kitu, inalipa nyumba muda mwingine ukikosa kazi. So unaweza amua ukose kazi tu ikulipie nyumba milele.
Sasa mimi niko kijana, yeah.
Uko kijana, lazima upambane.
Lazima nipambane, nitafute 20.
Una miaka ngapi Steve? Miaka 20. Una mchumba?
Sina.
Watu wangu wa Leza TV, andika pale kwa comment section, huyu hapa kijana yuko Canada na hana mchumba, hajaoa na hana mchumba yoyote huku. Uko single?
Niko single kabisa.
Kwa hivyo nichukue namba za simu.
Ah, chukua tu, hamna shida.
Nichukue namba.
Chukua, chukua, hamna shida.
Mpenzi wako na ataona hii video. Nichukue namba ya simu.
Chukua.
Haya. Kwa hivyo nyie ambao mlikuwa mnataka nafasi ya kuja Canada kiurahisi sana, nafasi hii inapatikana. Juma, unasemaje wewe? Tuchukue namba za simu. My good people, watu wangu wa nguvu wa Leza TV. Kama kawaida ni mida ya jioni. Nyuma yangu unavyoona zinapepea bendera. Moja ya Canada, ya pili hii hapa ni bendera ya province ya Quebec, lakini bendera hizi zingine tatu unaziona nyeupe na kijani kijani, hizo ni bendera za mji wetu huu wa Trois Rivières. Ndevu zangu kidogo zinakaa rafu, au sio bwana? Sababu ya kukuletea kipande hiki cha video, nataka kukuintroducea video ambayo niliifanya nikizungumza na raia wa Afrika Mashariki wanaoishi hapa Canada. Niliongea na vijana, lakini nikaongea pia na wazee. Tulikuwa na discussion, tunajiuliza, je, ni vizuri kuweza kununua nyumba hapa Canada ama tununue kwanza nyumbani Africa? Tuanze kuwekeza Africa ama tuanze kuwekeza huku Canada, kwa sisi ambao tumeshafanyikiwa ama tumeshafaulu kufika hapa, nikiwa na matumaini ya kuwa na wewe unakuja Canada, kwa sababu bidii na juhudi unazozifanya kuhakikisha ya kuwa na kuelekeza wapi pa kupitia, nini cha kufanya ili uweze kuja Canada, zinaenda kuzaa matunda na utakuja. So katika chaneli zetu zote mbili, Leza TV Family pamoja na hapa Leza TV Canada, na kuandaa kwa maisha ya baadaye ya hapa Canada, lakini pia na kupatia vitu muhimu ambavyo unatakiwa kuvizingatia, ushauri kutoka kwa waliotangulia hapa Canada ambao ni wakongwe na wana mafanikio makubwa sana kupitia kazi ambazo wamezifanya, lakini pia nakupatia experience ya sisi ambao ni wageni bado ndio tumefika hapa Canada, kuweza kujifunza pia kwa vitu viwili vingine ambavyo tunatakiwa kujifunza. So katika hali ya kujifunza pamoja na wengine, na kupatia nafasi ya kutazama video hii hapa kuanzia mwanzo hadi mwisho, naamini ya kuwa utajifunza mengi kupitia video hii ambayo nakuwekea kwenye skrini ya kwako. Ukiwa na maswali niandikie kupitia comment section. Ukiwa na chochote ambacho unahisi ungetaka kuelewa zaidi niambie kupitia comment section. Ukiwa uko tayari na CV yako pamoja na cover letter ambayo ni ya kisasa kutokana na vile nimekuelekeza na ulitaka kuanza kufanya maombi ya kazi, niandikie uniambie uko tayari kupitia comment section. Lakini pia ukitaka kujiunga na group letu la WhatsApp, link iko kwa description. Nitaweka link tayari kwa sababu kila kitu kiko sawa, group zetu zote zimerudi na kila kitu kinaendelea vizuri. Link kwa description hapo nitaweka, lakini pia kwa first comment ambayo nitaipin kutakuwa link pia ya group letu la WhatsApp. Kwa hivyo unaweza kujiunga ili ukitaka kuniuliza maswali yoyote utakuwa na access na namba yangu ambayo ni +254, namba ya Kenya. Kwa hivyo niandikie chochote kupitia namba hiyo kama tayari umejiunga na group letu la WhatsApp. Lakini acha nikuache ujifunze nilichokizungumza na hawa raia wa Afrika Mashariki ambao tayari wako hapa Canada. Stay tuned. Sikiliza kwa makini, tukutane kwenye comment section, au sio bwana? Lakini kumbuka pia kulike na subscribe hapa kama hujafanya hivyo. Wanafanya hivyo kutupima akili hao wazungu.
Pombe, pombe usikatagi pombe.
Wewe huwezi kataa pombe?
Siwezi. Napiga ya aina yoyote, ya aina unasikia ya aina yoyote, lakini
Mbona wanasema ukinywa pombe sana hutajenga manyumba Africa?
Kwani mimi nikijenga nikikufa nitaenda navyo. Sitabakia. Mimi nachokula ndo changu bro.
Wao utaje kujenga Africa?
Hiyo ni maidea ingine, lakini inshallah Mungu
Ni inshallah.
Hata mimi najiuliza tunajenga Africa
akifahamu.
Ibane Africa ni nyumbani, lazima tupakumbuke.
kwani? Sasa tunapakumbuka wewe unaishi Canada unajenga nyumba Africa ya nini?
Nitajenga bana kumbukumbu tu ya jina kwanza bana, huyu aliendaga akatafuta maisha akafight kule
Ya nini sasa? Eh.
Akajenga
akapata akaachia nani familia.
Nyumbani kwenyu Africa ni wapi? Nyumbani ni Congo eh?
Eh.
Congo sehemu gani?
Bukavu.
Bukavu.
Sasa Bukavu sasa unaenda kujenga nyumba inachukuliwa na wale nani wanaitwa Wayomba ndio wako Bukavu.
M23.
M23 eh. So inakuaje kule?
Hasira.
Unapambana na hali hivyo hivyo.
Upo huku afu nyumba yako ambayo ipo kwenye lento unataka kuimalizia uko
Eh, afu nyumba yako Huwezi hata kwenda kukagua ujenzi.
ni nini?
Huwezi kukagua ujenzi umefika wapi?
Watu washachanganyikiwa hapo mambo yao.
Eh?
Maana ushachanganyikiwa wote, hauelewi tena.
Washachanganyikiwa.
Nyumba imeenda.
Kumbe wanataka kubeba nyumba wewe.
Hela yote ilikuwa kulipa.
Akakuja unakuja kusikia kuna koloneli mmoja wa M23 anaishi ndani.
Vizuri.
Unaamka huko, unaamka asubuhi mapema unaenda kupambana. Unakuta pale yako washabeba.
Eh.
Yaani mtu ndo anakuwa ni nini kwa?
Huko tu.
Mimi kwa sina plan ya kujenga Kongo.
Unajua
Hata mimi ukweli wa mambo ni kwamba
nilikuwa na mpango.
Mimi sasa kwa sasa hivi
kujenga Africa.
Africa mimi nitajenga.
bado.
Na plan ya kujenga.
Lakini sio Kongo.
Na hapana, sio Kongo, Tanzania.
Tanzania.
Tanzania kwa sababu hata nilikuwa na uwanja.
Hapo.
Eh.
Niko na uwanja wangu mkubwa tu.
Wewe utajenga Tanzania.
Yeah.
Mimi napanga kujenga
Soon tu ni nataka Dar es Salaam.
Unajenga Tanzania sehemu gani? Kigoma.
da Kigamboni kule.
Dar es Salaam. Yeah man.
Mimi nitakuwa na mimi nitaenda jenga huko kwa Kigamboni.
Yeah man.
Ndugu zangu wa Kigamboni, nitafutieni uwanja huko.
Kongo mwanajeshi anasara leo, anaamka yupo nyumba yako. Pap!
Sasa mimi nitajenga, mimi pia mimi ningejenga Kenya, lakini Kenya sina uhakika na uwanja.
Hapo uko zako huko.
Kenya ni wajanja sana.
Kila sehemu ni ujanja, ujanja zote.
Ah, we achana na Wakenya, Wakenya washapitisha kipimo. Kenya wanakwambia huwezi kununua udongo, huwezi kununua land, huwezi kununua ardhi ya Kenya. Unaweza nunua nyumba ya Kenya lakini sio ardhi.
Ndio kama hapo.
Sehemu yote.
Ni kama huko hapa Canada.
Hapa hivi.
Serikali ya nchi zote inalipa.
Wapi? Hapa Tanzania unanunua.
Unakataa?
Kongo unaweza miliki udongo unakuwa wa kwako mpaka unafanya
Tanzania unanunua.
Nani kudanganyaga hata Kongo udongo na
makadastre.
Tanzania unanunua.
kwako? Hamna.
Kwa nini sasa? Unanunua nitakupa zile ni sheria, unaona, tusibishane sana ndugu yangu.
Sheria za nchi, zile sheria za Kijerumani zile za
Naam.
Sawa? Hapa Canada. Sawa? Unaona si nyumba yako hii hapa. Mfano ikaungua, inakuja inavunjwa yote. Sawa?
Ardhi lakini unaweza kujenga ingine. Hauwezi kujenga ingine?
Unaanzilia upya kule we.
Lakini sina kwa nategemea, hauwezi kuwa na nyumba huko unashindwa kuwa na assurance.
Ndio
Lazima uwe na assurance.
Oh, okay.
Kwa sababu ikishaungua ikishapata matatizo ya hivyo, lazima assurance ihusike.
nategemea. Na ndio maana, sawa? Na ndio maana tunalipa hizi tax.
Juma. Unakumbuka kipindi Magufuli anaanza
Hatununui udongo.
kupanua zile barabara za Dar es Salaam.
Tunanunua nyumba.
Okay.
Sawa? Africa tunanunua kwanza udongo.
Walikuwa wanafanya viwanja lini? Sasa wanapewa tu nani watu
Ehe, yeah, unaweza kununua udongo.
Baada ya kununua udongo ndio unajenga.
Wanakupa kiwanja
wanapewa viwanja kule.
Hiyo ni kweli. Kwa hivyo basi hata Kenya mtu anaweza nunua udongo juu Kenya kuna mimi najua watu wako na viwanja lakini havijajengwa nyumba.
Sasa vile kiwanja ni chako ama sio cha kwako?
Hiyo si umenunua?
Ukikataa inabomolewa kwa nguvu na serikali.
inabomolewa.
Ah.
Na kama ushakulipa pesa unashindwa kupewa maneno yako wapi?
Sisi tuko na tunaulizana huku kama mtu anaweza nunua uwanja huku. Juma, huku kwa hivyo huku mtu hawezi kununua tu shamba tu land udongo tu hivi bila nyumba.
Sehemu yote hakuna sehemu ambapo unanunuaga uwanja.
Kusema kweli mimi sijafuatilia hilo swala.
Hujafuatilia eh? Niende niulize wale pale.
Kama kuna zile ziko pale.
Labda wale wanaweza kuwa na ufahamu zaidi. Nyama ambazo zimeweza.
Naweza kuwa na wa distract. Acha niende niulize wale wengine kule.
Huko leo.
Ah ah. Na rekodi tu, siko live.
Hakuna serikali ya nchi ambayo
So mimi naenda uliza hawa wengine huku. Acha nigeuze kamera. Narudi huku.
Okay. Na wewe unaona Tanzania. Sawa? Tanzania kuna sehemu unaweza kuambia hivi. Hii ni eneo ya serikali.
Samahani viongozi. Niko na swali tulikuwa tunabishana pale na wenzangu, tulikuwa tunaulizana hivi.
Uko filme ama?
Ndio niko na filme. Tutakuwa YouTube. Wenye wanajua wanajua. Kama hutajisikia comfortable naweza niambia nikuhepe nisikuonyeshe. Ehe. Tuko na swali pale tulikuwa tunaulizana, tunasema hivi, Africa tunanunuaga shamba ama udongo, parcel, land, terrain. La afu huku wanasema huku mtu anaweza nunua tu nyumba lakini hawezi nunua uwanja, hawezi nunua terrain. Ni kweli? Labda nyinyi mko na experience. Watu pale wamesema ni wageni hawajui.
Yanunua nyumba.
Lazima mimi mwenyewe
Sijui vinakuwa.
Labda information tu ya terrain ama nini?
Sijui bora.
Hapa
Ama Marekani ama tu huku Ulaya tuseme kwa kifupi.
Sijue vraiment loi ya hapa mzuri, lakini Marekani kama unauza nyumba hayo kusema inakuwa yako, even unalipa
Ndiyo.
Mortgage
mortgage, unalipa cash, una pay off, lakini utakuwa unalipia ulongo.
haiko ya
Utalipia land, udongo yani kwa serikali.
Ulongo ni ya leta.
Okay.
Yeah. So kila mara mimi si ninauza nyumba yangu ya 1 million de dollars, lakini kila mwaka nakuwa nalipia ulongo.
Ndiyo.
So nyumba ni yako, ulongo ni ya leta. Kwa Afrika sie tunauza terrain, unajenga, kila kitu ni yako.
Oui, avi.
Hapa ni tofauti, ama Marekani tuseme, parce que hapa loi
Tofauti. Mtumishi Maarifa, uko na chochote cha kuongezea labda kwa Canada? Wewe uko na experience ya Canada.
Nafikiri sheria za Ulaya ni zile zile moja, hazibadiliki. Ni kama gisa alivyosema, nyumba unainunua, baada ya kuinunua unamaliza kuilipia, lakini udongo sio ya kwako, ni lazima unailipia.
Ndiyo. Udongo sio wa kwako.
Utafanya kila kitu ndani, kwa sababu si unalipia.
Ndiyo.
Unaweza kuongeza manyumba 7, unaweza kuongeza nyumba 8. Kwa mfano tuseme hapa kwenye tuko, ndugu anaweza sema leo atie ingine apartment kubwa, sababu anapalipia, iko na ile droit, lakini anaomba kwanza atafute permis ya construction mu niveau ya ville
Ndiyo. Wanaruhusiwa kujenga kitu chochote. Ya hii town hapa ya Trois-Rivières.
ita municipalité ikuruhusu, parce que bo banatumanaka batu yao
Hata ukata muti walipa
Ndiyo.
banakuja banafanya evaluation, eske venye anataka kutia vinastahili hapa, eske ile budongo itaweza.
evaluation ya terrain. Eske ile budongo itaweza kukamata tani?
Baada ya pale wakikubali, wanakupatia kile permis, sasa unajenga.
Okay.
Hata ujenge, unajenga juu ya kwa watu
Juu ya udongo wa
Budongo si
wa watu, kwa sababu ni lazima ulipie.
watu. Safi sana.
Ndio jinsi ilivyo hapa Ulaya.
Nimeelewa.
Habari
Lakini mtu anaweza kusema kwa mfano umenunua nyumba hivi. Hii nyumba hapa. Mtu anaweza ibomoa, unaenda huko kutafuta kibali ama hiyo umesema permit ama permission ya kujenga design yako, modeli yako tofauti we mwenyewe.
Ndio kama yes.
Ni possible.
Sasa hizo pesa za kujenga,
Ndio tatizo sasa. Ndio maana tuna prefer kununua kuliko kujenga.
okay.
Safi sana. Sasa nimeelewa.
Imagine mimi nyumba yangu nimenunua 550,000,
550 kwa Kifaransa ni 550,000 US dollar.
ndio nimeinunua Canadian,
no Canadian money.
Canadian dollar.
yes.
Yeah. Yeah.
Gisi nimeinunua, najitolea kwa mfano, napenda kujitolea kwa mfano.
Ndiyo.
Gisi nimeinunua vile na kwa na buiwai. Juzi watoto walitia nani, maji ilimwangika ndani, maplanche zikavimba. Nilikuwa niko kazini, mke wangu alikuwa yuko.
C'est
Basi mimi nasema niite assurance kwa ajili ya kitu, naogopa. Mimi naita mtu akuja kuijenga.
particulier.
Unajua ni kula ngapi hapa? Kafasi kadogo tu hivi. $1500.
Dola 1500.
Zikaenda kuenda.
Milioni nyingi sana.
Hectare moja.
Imagine
Milioni nyingi sana Africa hizo.
kwa nyumba sasa, utoe nyumba ianguke, useme wewe uko unapata franga za LCC.
Unaanza mbona umetumia LCC?
LCC oye.
LCC si ndio kompani yetu kwa sasa hivi?
Mbona hujasema?
Ndio, sijasema kwa ubaya. Mimi sasa hivi
Lakini sikusikia swali mimi.
mimi kwa sasa hivi nishapewa mafunzo ya LCC.
Utajibu na wao watafuta.
Ni kompania ambayo ukiingia vizuri unapata faida nzuri.
Publicité sasa ni wewe ndio ulimuweza.
Sasa kwa hiyo faida unasema mimi nataka nijenge nyumba, nibomoe nitie nyumba yangu.
Ndiyo.
Sio habari nzuri. Unaweza ukafanya modification mguu yako.
Ni ngumu. Unaweza kurekebisha yani. Mimi nitakuwa na tafsiri kwa Kiswahili sanifu.
Unakuwa naenda kwa mfano na salo.
Aha.
Msalo yangu nataka nifanye hivi iwe kisasa.
Ndiyo.
Unageuza salo. Milango nataka nifanye hivi. Mwaka moja baada ya nyingine. Nimejenga kwangu ili pale kwenye fasi ya kuingilia pale ile entrée de garage.
Ndiyo.
Unaona pale.
Yeah.
Ilinikula $15,000.
Dola 15,000.
Oui oui.
Mama yangu we.
Ilikuwa ni mwezi wa 7 ndio nilijenga ile
Kujenga tu dola 15,000, sio nyumba umejenga.
entrée ya garage. Unapaona pale.
Yaani mahali garage ndio gari parking yani.
Construction iko bei sana.
Parking ya nyumba yake imemchukua dola 15,000.
Nilitia beton.
Béton, c'est correct, c'est correct.
Beton.
Juu ya hiver takuwa na déneigé.
Oui oui. Nilitia beton.
Nilikuwa nasikia ile siku ukiongea na ule engineer.
Ndio $15,000 ilienda.
Unazo
Ndio hiyo maisha ya Ulaya.
unazo niko single ndauza nyumba sita.
Nyumba za Ulaya ni nzuri, tunazinunua, zina heshima.
Hapa ifo wanasema mkono mwa inyoka.
Ndiyo.
Na pia hata watoto wetu ambao tumezalia hapa
Juu mwenyewe ndio tafute mwanamke na haiko leo okay.
Ni pole pole tu.
wawe na nafasi kwenye wataishi wakati hatutakuwepo, lakini zina gharama.
Na gharama. Aya, swali lingine la mwisho ndio niondoke niwaache muendelee mazungumzo. Najua niliwavuruga.
No, hamna shida, hamna.
Hakuna shida.
Hawa ni viongozi wako hapa, lakini kwa sababu lazima tuelewe sisi wote tujifunze. Swali la mwisho ni hivi, watu walikuwa tunasema pale pia. Sasa kama huku ni vigumu kununua uwanja, je, tukiwa tunaishi huku na labda tunaishi huku kwa miaka ambayo hatujui ni miaka ngapi, kuna faida gani kununua uwanja nyumbani Africa, mahali ambapo tumetoka? Tanzania, Kenya, Uganda, Congo.
Hapa njo kwenye huko siku ya retraite tena uzisha unauza si pasteur tena chilia kwa ile swali hapa njo
Bo, tena nitajibu kwa haraka.
Ndiyo.
ni kusave money.
Mi niko na villa Bujumbura, ndio niko na villa yangu, ndio ina manyumba 7.
Africa. Ndiyo. Villa ni estate yani. Real estate. Okay, hiyo ni real estate.
Bei ya bure.
Sasa nilianziaka kule kipindi mimi namaliza kujenga kule baba, siamaliza, narudi hapa, kolegi yangu ananunua nyumba, nikajiona zero
Ndiyo.
Yeah.
Ukajiona?
zero.
Yaani sifuri.
Kwa nini? Kwa nini ulijiona sufuri?
Mke wangu akaniuliza, sasa tutaishi mwa apartment?
Bujumbura.
Hapa
Ya huku sasa.
Hapa
Ya hapa.
si maisha yake iko hapa.
Si mimi natoka kule nakuja sasa hapa.
Ndiyo.
Mke wangu ananiuliza sasa tutaishi maisha ya apartment?
pasteur anachekesha.
Eh.
Mimi namwambia mama,
Banamuke jo ni hii dunia ni yao bila pita kwa
Ushajenga Africa sasa umerudi huku. Huku bado wewe ni mpangaji huku.
ndio namaliza kujenga, nimeenda mwezi wa 7.
Anasema hiyo wakati alirudi alikuwa ameenda
Yes.
Ya.
kujenga nyumbani, umeacha umejenga nyumba yenyewe huwezi kuishi ndani.
Aha, mwezi wa 7, wa 8 narudi.
Ndiyo.
Nakutanisha colleague amenunua nyumba.
Unanidécourager kuoa.
Unanisikia? Anaanza niambia aseme fulani amenunua nyumba. Tuko live kwa kuheshimu jina lake, siwezi nikalitaja.
Ndiyo.
No,
Tuko kwa mitandao.
Anasema fulani amenunua nyumba, sisi tutaishi mu appartement kupanga.
Yaani kupanga.
Tutaendelea kuishi kwenye nyumba ya kupanga, kwenye nyumba ya kupanga na wewe umeshajenga Africa.
Mimi namwambia mke wangu, angalia gharama tulifanya.
Na hatuwezi kwenda kuishi Africa.
Imagine.
Condition haituruhusu. Tushakimbia kule.
sio kukimbia.
Sio kimbia, hapa tuko tunaishi hapa.
Naishi hapa ni juu ya dawa ya bure, munganga wa
Kule ni nyumbani, unaweza
Okay.
bure, kila kitu kia bure.
enda unatembea kisha unarudi. Ila sasa kwenyewe kuko familia, si ndo kwako?
Njoo kwako.
Ndiyo.
Sasa kwenyewe huko sasa wewe uko mpangaji. Na ulijenga nyumbani.
Basi kwa kumalizia historia haraka haraka,
Madame akafashe.
Ndiyo.
mwanamke akafashe baba,
T'es capable, Esther?
Akakasirika yani.
akakasirika, akasema aseme,
T'es capable?
nafikiri tulifanya hesabu mbaya, ilikuwa vema tuanzie hapa, kwa maana faida tutakayokuwa nayo, pesa zetu ambazo tuko tunalipa mwa hii nyumba ya kupanga, tutazilipa ili tupate nyumba yetu ya milele na watoto wataishi.
Tununue hapa kwanza. Ndiyo. Safi sana.
Ananionyesha watoto ni wa Canadien.
Yaani ni raia wa Canada.
Ukimwambia aende kuishi Africa, akubali.
Hawezi itika hata azoei mazingira ya kule.
Ile ilikuwa disadvantage moja ambayo nilipata ndani.
Safi.
Lakini ni nini advantage?
Faida sasa.
Mtu unapaswa kuwa na revenu mbalimbali maisha.
Yaani income tofauti tofauti,
Income.
Ça veut dire donc
yes.
Cela veut dire que mimi natumika, lakini nyumba ambayo nimejenga kule ikikuwa inaniingizia pesa zinaniongezea revenu yangu.
Ndiyo.
Kama nilikuwa napata 1000 kwa mwezi, yule mpangaji ambaye yuko kule ananiongezea 100 na kuwa na 1100.
c'est déjà plus na 100.
Safi kabisa.
Lakini pia kwa hiyo hiyo baada ya miaka 3 nikibadilisha mawazo, mimi nasema acha
Niuze yani ile ya nyumbani sasa.
niuzishe ile ya nyumbani, ni collect pesa zangu.
Safi sana.
Uwanja auozi,
Uwanja hauozi. Ardhi haiozi, hivyo ndio wanasema.
haiozi,
Waswahili wanasema ardhi haiozi.
nitaiuzisha mara pili dufu, na mimi napata pesa zangu tena zinanirudilia kwa wingi tofauti na gisi nilivyo invest.
Ndiyo. Kwa kifupi ni vizuri kuwekeza nyumbani Africa, lakini pia kukumbuka ya kuwa hapa mahali ambapo unaishi na familia yako lazima pia umewekeza hapa,
Ni lazima sana.
Lakini mimi niko na wazo tofauti na mchungaji.
especially kwenye nyumba. Ndiyo bwana DJ, tuende kazi.
Niko na mawazo tofauti na mchungaji aje, kwa sababu mimi ningekuwa yeye napata ile opportunity ya kusema na niko na pesa ya kujenga, ningeanzia hapa. Kwa sababu gani? Hapa ndo kwangu. Juu wanasema kwenye kuko familia yako ndo kwako, kwenye unalala ndo kwako.
Unaweza shinda Paris, me unarudia Quebec kulala pale kwa wilaya ndo kwako.
Ndio.
Sasa unaona nyumbani na hapo ni nyumbani, lakini nyumbani kwa mtu ni kwenye eko. Basi mimi ningeanza kujenga hapa. Baada ya kumaliza kujenga hapa,
Lami, go and put on your shoes very fast.
zile pesa zenye ningeinvestir kule nyumbani najenga nyumbani, ningeanza kwanza kujenga hapa, kwa sababu mimi niko, watoto wangu wanaishi hapa.
Put on your shoes.
Leo na kesho nikifariki, watoto wangu hawatatoka hapa waende ishi kule kwenye kule nyumbani kwenye hakuna maisha yao, maisha yao iko hapa, kule hawapazoei na hapa juu hawapajui kule.
Bénéficiaire ilijenga.
Mhm.
Ila sasa baada ya kujenga hapa sasa, kwa sababu na kule nyumbani nakumbuka sasa na mimi nyumbani,
Ndio.
Mwanzo ni hapa.
lakini mwanzo ni hapa. Nikishamaliza kujenga hapa, napaswa kujenga na nyumbani juu naweza toka hapa na safiri, siwezi taka tena nifike tena kupanga kule,
No. Ah, hotel tout ça là.
nipange hoteli zingine gharama. Nikitoka kwangu nafikia kwangu, hapa ni nyumbani kwangu na kule nyumbani kwangu ni vizuri.
Safi sana.
Asante sana.
Na kweli kwa kukamilisha nalo liongea,
Mimi naweza commenter lakini sipenda ni filme.
Okay, sawa.
Okay, hakuna problème, hakuna problème.
Naweza kaa hata hapa nyuma yako nikuone tu mgongo.
kwa
Exactement.
Sauti nipate sauti vizuri.
kukamilisha nalo liongea kabla ndugu hajaingia, ni kusema ningeanza vile na mimi pia mke wangu asingeniuliza swali.
Ndio. Ehe.
Ah, c'était par rapport à madame.
Kwa hivyo swali wewe lilikuja kwa sababu ulianzia Africa.
Si madame akamuuliza hivi.
Lakini wanasemanga Africa pia ndio nyumbani huko tulizaliwa huko, kuna labda wadogo, kuna ndugu, kuna
Msingi
Unaweza sema hivyo, tunaishi huku tunamaliza miaka 20, miaka 30.
Ehe.
Sasa
30 njo combien?
Na Africa nilifanya miaka 10.
30 njo combien?
30.
Oh.
Africa ulifanya miaka 10 peke yake.
Miaka 10, imagine.
Miaka 10. Hata tunasema nyumbani.
Wewe uliishi Africa miaka 10 peke yake.
No, ni mfano baba.
Kwa mfano
Pasteur una contrecarré idée yake.
Sisemi mie. Hapana, tuko sawa.
Tuko sawa.
Tuko sawa.
Alisema Africa tunaweza sema nyumbani, labda ulitoka kule kwa miaka 10.
Ehe.
Me unafika huku unakomalia huku
Na pasteur alikuwa
Unafanya 40, 30.
una
deja mkuu. Alikuwa mkuu deja.
Ah ah, ni mfano en general.
Alitumia mfano yani.
Okay.
Yaani alionyesha muda wa kuishi Africa unaweza kuwa mchache kuliko ule wenyewe unaishi huku.
Mchungaji mimi.
Ehe.
Juu tukitia majorite ya watu wenyewe walikuja huku, inaweza kuwa ni 10% wala 20% wenyewe walitoka huku wakarudia nyumbani Africa kuishi
Ndio. Mm.
Ndio.
Ya.
kwa sababu ya mazingira
Ni ngumu hata
Retraite pale.
walisha iko.
kwanza wengi labda uwe mgonjwa, sijui nini inaweza kufanya urudi Africa.
Mgonjwa hapa wana mgonjwa hapa.
Ushaona sasa ndo muhimu sasa ya kujenga hapa. Juu ndo maisha yako sasa.
Mhm.
Kule nyumbani unaweza enda tembea, unafanya mwezi, mwaka, utarudi.
Ah, utafahamu mwaka kule.
Na mwaka iwezi ene.
Kazi gani itakupermettre kwanza kufanya
Ndio hivyo.
kwa
Mwisho ni miezi 6. Kaa miezi 6 Africa, ukichoka rudi Ulaya.
na miezi 6 ni mingi.
Na miezi tatu.
Ah, wanasemanga 6 especially sijui kwa Canada, lakini kwa Marekani wenye green card wanaambiwa wasikae nje.
Mingi sana. No, wanasemaga Canadien atena ishi nje sima mefo na report kwa ambassade kuonesha kama uko na exact.
Ehe. Huko bado. Mhm.
So unarudia kisha unatoka tena.
Ndio, karibu maoni yako hapa ndugu. Nataka kucheza mziki. Kwa hivyo kwa kifupi ni vizuri kuwekeza nyumbani Africa, lakini pia na kuwekeza hapa Canada.
Kama una uwezo kote, yani
Tuanze na nyumbani ama tuanze na huku Canada?
Hapa.
Anzia hapa.
no, kama uko na uwezo kote ni sawa.
Ni vizuri kuanzia hapa.
Nyumbani hakuna gharama kubwa, hapa kuna
Mhm.
Zaidi kwa sisi
gharama kubwa.
Dubai na waka hapa.
ambao tuko na familia.
Mm.
Kuna tofauti kati ya célibataire, bachelor
Mimi nishamwambia, kama ni maelewano yako mazuri mfamilia, mnajenga.
Mie huyu célibataire
na marié.
Mm.
is big difference.
Mtu mwenye ko célibataire anaruka muda wowote. Lakini kwa sisi ambao tuna mafamilia watoto 6, 4, 5, 2, ni vizuri furaha yetu sisi ambao tunautumikia ni kuona watoto wetu wanaishi maisha ya furaha.
Okay.
Na hapo
Sawa sawa.
Sisi tuingia mumie.
Najua tungali pamoja hapa, tungali tuongea mengi zaidi.
Sasa ile kama Rusani baisha sawa, asante. Ile chemin kama chemin Rusani.
Yeah, sawa sawa.
hiyo haiko yangu ni kwa juu.
Yeah. Guys, kama kawaida sisi tulikuwa tunapiga story hapa na wakubwa. Bado maandalizi yanaendelea kama kawaida, lakini nikasema kabla sherehe ianze bwana, mimi ni make sure nimepiga story za maana na hawa wakuu hapa, hawa viongozi. Hawa ni watu ambao wameishi hapa kwa muda mrefu, wana manyumba huku, wana manyumba Africa kama ulivyosikia. Huyu ndugu hapa ametoka US, ametoka Marekani, amekuja huku kutembelea shemeji yake huyu hapa Tipson. Kwa hivyo ndio sababu ya sisi kuwa hapa leo, na kama unavyoona tuko busy huku tunatengeneza chakula, tuko wengi sana. Kwa hivyo tutakuwa tunajua mambo mengi sana, lakini maswali yamepata majibu. Safi sana. Steve Mweusi, uko poa bro? Wewe ulikuja kufanya kazi Canada ama ulikuja kuishi Canada?
Mimi nafanya kazi bro.
Umekuja kazi, haujakuja kuishi?
Hapana.
Utaishije bila kazi?
Ah, unajua kuna kuishi, unajua wameshasema pale huku nchi ina misaada mingi sana. Serikali ya Canada inawapatia pesa nyingi, inawajali kila kitu, inalipa nyumba muda mwingine ukikosa kazi. So unaweza amua ukose kazi tu ikulipie nyumba milele.
Sasa mimi niko kijana, yeah.
Uko kijana. Lazima upambane.
Lazima nipambane, nitafute 20.
Una miaka ngapi, Steve? Miaka 20. Una mchumba?
Sina.
Watu wangu wa Leza TV, andika pale kwa comment section. Huyu hapa kijana yuko Canada na hana mchumba, hajaoa na hana mchumba yoyote huku. Uko single?
Niko single kabisa.
Kwa hivyo nichukue namba za simu.
Ah, chukua tu, hamna shida.
Nichukue namba.
Chukua, chukua, hamna shida.
Mpenzi wako na ataona hii video. Nichukue namba ya simu.
Chukua.
Haya. Kwa hivyo nyie ambao mlikuwa mnataka nafasi ya kuja Canada kiurahisi sana, nafasi hii inapatikana. Juma, unasemaje wewe? Tuchukue namba za simu.
I have a girlfriend, bro.
You have a girlfriend? Ah, huyu hapa mwingine very handsome boy as you can see.
I have a girlfriend.
Unasema aje Juma?
I have a girlfriend, bro.
You have a girlfriend?
Yeah, bro.
Ah, si unaweza kuwa tuna mwingine labda wa kujiongeza ongeza pale kidogo wa kuchat naye Africa.
No, no. Siwezi kucheat.
Ah, hautachiti aje kwenye simu?
Nitashika mke.
Simu napiga piga tu story.
Mke wangu anashika simu yangu anytime, so yeah.
Mko naye hapa, mnaishi naye? Oh. Ah, wewe umefungwa.
I'm so loyal.
Wewe umefungwa, sio mambo na loyal bana, wewe umefungwa tu. Wewe kubali umefungwa. Nyuki dume. Tutafute nyuki jike. Nyuki jike ama ipo tayari.
Yupo tayari.
Mko naye hapa. Na ni mkali tena, nyuki jike ndio anaumanga vibaya hata kushinda dume.
Yupo tayari.
Wewe hata sitaki kukuuliza maswali. Wewe unaweza kuleta balaa. So ndio hivyo watu wangu wa nguvu. Sisi tunapiga piga mastori hapa na wadau, tunapiga story na wana kama kawaida unavyoona nyama zetu zikiwa zinaendelea kupata moto, zikiwa zinaiva iva. Mbona mimi sijaonja mshikaki jameni? Nimeongea sana lakini sijakula. Acha nichukue moja hapa kwanza na mimi niweze kufurahia maisha. Hii ni mbuzi eh?
Yeah, bro.
Maana mimi na kitimoto hatuelewani kabisa. No, I'm not a Muslim lakini sipendi tu kitimoto.
Sababu za kutokuipenda.
Sababu ni kwamba sipendi umbo lake, sipendi shape yake yani. Sipendi shape ya nguruwe, ndio sababu ya kutokuipenda. Haina shape.